Hey dears, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods, kurasa pekee tunayojifunza mapishi pamoja na lifestyle. So leo tutapika pilau ya kuku nzuri na tamu sana and very quick to prepare. Kama ni mara nyingine unarudi kwenye channel yangu na kupenda usisahau kuturn on notification, kucomment na kushare. Kama ni mara nyingine usisahau pia ku subscribe. Step number 1, tunaanza kuloweka mchele wetu. Nimetumia mchele wa basmati. Kama ni mchele wa kawaida, osha vizuri, weka pembeni. Basmati tunaloweka ili kupata ule ulaini zaidi na kuchambuka. Kisha kwenye sufuria yetu tutaweka mafuta, kisha unaweka mafuta ya kutosha lakini yasiyozidi. Raha ya pilau ni mafuta, especially tu ya, except tu yasizidi. Baada ya hapo tutaweka vitunguu maji na tutavipika mpaka vianze kuwa brownish. Kwa hiyo kama unapoona hapa, lakini pia unaweza ukazidisha huu brown kama unataka pilau yako iwe nyeusi zaidi. Tutaongeza vitunguu saumu. Binafsi sipendi tangawizi kwenye pilau, lakini kama unapenda tangawizi unaweza ukaweka kitunguu saumu na tangawizi ni sawa. Na leo tutatumia pilau masala nzuri sana kutoka Naki Foods, na I tell you it's one of the best pilau masala. Ukienda mwambie nipe Arabic pilau masala, nipe pilau masala pamoja na tea masala, utaenjoy. And she's my student, kwa hiyo her products are the best. Baada ya hapo tutaongeza na binzari nyembamba kijiko kimoja, pilau masala tumeweka kijiko kimoja na robo, na tutapika kiasi na tutaweka pia na giligilani mkono mmoja. Tutaendelea kupika kupika mpaka kupata ile rangi ya kitunguu tunayotaka. Alafu tutaongeza nyanya. Nyanya nimetumia nyanya ndogo mbili, lakini pia unaweza ukaskip kama upendi nyanya kwenye pilau, pia it's okay. Tutapika mpaka nyanya yetu ilainike vizuri kabisa. Alafu tutaongeza na viazi mviringo, wengine wanaita viazi mbatata. Kwa tutakuwa tumepika kama unavyoona hapa tayari inavutia, inavutia sana. Kwa hiyo tutaipika kama unavyoona, unaendelea kupika ili uviasoti pia na viazi vyako. Na sasa tutaweka mchele ambao tayari tulikuwa tumeloweka. Baada ya kuloweka tumeuosha vizuri na sasa tumeuweka, tutaukaanga na hivi viungo vyote. Hakikisha unakaanga angalau dakika 5 mpaka 10 ili mchele wako uwe crunch kidogo. Ukija kuweka maji, in case hata ukipitia kuweka maji mengi basi hautakuwa soggy, hautakuwa bokoboko. Kwa hiyo tutakaanga hivyo kama dakika 5. Sasa tutaweka supu yetu ya kuku. Leo tunapikia kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ni pilau la kuku wa kienyeji. Tutaweka supu. In case utapenda kupikia nyama zako kwenye pilau yako, pia usisahau tunazikaanga kawaida sehemu ambayo tunakaangaga nyama ya ng'ombe ya kawaida. Mimi nilikaangia pembeni. Nimeongeza chumvi kiasi, tutafunika na foil paper. Kumbuka foil paper lina maintain moisture kwenye pilau yako na kuifanya ive taratibu na vizuri bila pressure. Baada ya kupika na maji yote yakapungua kama hapa, sasa nitaweka tena giligilani juu. Na I tell you giligilani ina aroma nzuri sana kwenye pilau. It's something hautaki kumiss ukiwa unapika pilau. Alafu utaongeza na zabibu, nimeweka tu, ni choice. Kama una zabibu kavu unaweza ukaacha, kama upendi pia unaweza ukaacha. Hiyo ni step ambayo unaweza ukaskip. Tutarudisha tufunike, tuache mpaka sasa ikauke vizuri kabisa, tujiridhishe pilau yetu imekauka vizuri. Ikishakauka vizuri tutageuza kama hivi. Pilau imeiva, umekuwa kavu. Mimi ni mmoja watu ambaye sipendi kugeuza geuza pilau ovyo. Ukiniona nageuza pilau, ninapika pilau ya kuanzia kilo 10, kilo 20, huwa tunageuza ili irudi sehemu nyingine na ile ambayo haijaiva pembeni iive. Lakini pilau ambayo unapika nyumbani kawaida kilo 1, 2, 3, huhitaji kugeuza geuza. Nilivyofundishwa mimi kupika pilau nilikuwa naambiwa kugeuza geuza pilau ni umbea. So pilau yetu imekuwa tayari and next step tutakaanga kuku wetu. Mafuta tunayotumia ni mafuta best kabisa kutoka Nice. Nice wana mafuta mazuri sana ya alizeti kutoka Singida and tawatagi wanaitwa Kuku Spot. Kule Instagram nenda uode mafuta yako. Tutakaanga kuku wetu wa kienyeji kama hivyo mpaka aive vizuri. And hapa yupo tayari. Kwa nini nimekaanga pembeni? Napenda kukaanga kuku wangu pembeni kwa sababu na marinate tena baada ya kumchemsha na anapata ladha nzuri sana. Baada hapo tutaserve pilau yetu na kachumbari na kuku and our lunch is ready. Natumaini utaenjoy, utafurahia. Pika pilau kuku yako nyumbani, kuku wa kienyeji, pilau tamu, familia yako ifurahie, wewe mwenyewe ufurahie. And usisahau kunipa feedback. Na kabla hujaondoka usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye.